Mambo vipi Mnandi? Yanga kutoka Avic Town mpaka Mo Simba Arena.
Ni mambo ya ajabu, yani kwa timu kongwe hapa Tanzania ambayo imeazimisha miaka yake 90, maana bado miaka 10 tu kutimiza karne. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mzee umri ukishapita kweli akili inarudi utotoni. Na mimi nimeamini kweli akili inarudi utotoni. Miaka 90 ni mingi sana. Yaani akili maana inaenda ina
Kabla ya kuendelea mazungumzo na wewe, wacha tuwaulize uto wenyewe kama akili wanazo au.
Unajua wakati mtu ukiwa Yanga hivi, ukiacha Sunday Manara, wengi waliokuwa Yanga kidogo na mzee wangu Kikwete, wengi ukiacha wawili, wengi kidogo wanakuwa wakati mwingine kama vile hamnazo hivi.
Kipanya33.
Kina Hersi hao.
Sio kama Hersi, kama kidogo Charlie Chaplin anapokuwa katika mambo ya Yanga, lakini when it comes kwenye Yanga yake anakuwa hana tofauti na kuli, hana tofauti na mtu anayefuga mbwa tu mtaani.
Umepigaje hapo?
Yani akili za wao zinakuwa wote wanakuwa pa.
Ehe, Mnandi, tuendelee.
Hiki kinachoendelea, yani siku zote Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Mnafiki anaonekana. Yani wanatengeneza kitu cha story ili ionekane kwamba wao hawakuwa na jambo lolote kwenye ule mchezo usifanyike. Yani hii wanataka kuua haya makali yaliokuwepo na ili vumai liliokuwepo. Yani wao cha kufanya tu wafanye kila linalowezekana, wawalipe watu gharama zao waliosafiri kutoka mikoani na kutoka nchi mbalimbali. Wasitengeneze story kwenda Bunju kuharibu mafuta. Sasa unaenda Bunju unaenda kufanya nini? Wewe toka lini ukakanyaga Bunju? Kama mlitaka hivyo, mnataka Bunju, basi mngekuja Bunju tungepiga hesabu dabi, tupige Bunju kwa sababu viwanja tunavyo viwili pale. Tungepiga sisi.
Nyinyi mpo tayari?
Sisi tuko tayari tungepiga, lakini kilichotokea kuonesha kwamba matukio yana mwendelezo. Tulifanywa tukio Mwanza. Sawa eh? Tukasema hewala. Tukaja tukafanywa tukio pale KMC na wenyeji wetu. Tukasema hewala. Ili tukio la tatu. Hatuwezi kuwa wanyonge kiasi hicho kwenye taifa letu. Alafu sisi ndo tumebeba brand ya mpira wa Tanzania. Tunakubali vipi kuwa wanyonge? Kujifanya wanawafunika watu magunia kwamba hakuna kitu kilichotokea Benjamin Mkapa siku ya juzi na jana. Sawa, waonekane wao wako 100% hawana mapungufu, wamesimama kwenye mstari. Lakini hii kwa sisi ambaye tumeenda shule moja kwa moja tunawaona kwamba hawa ni watu ambao walizamilia kufanya ujinga. Sasa hizi sasa wanauonyesha live, hata kwa wale ambaye ukiulizwa bana mkia wa nyani uko wapi, hata kama amevaa dali sasa hizi mwezi mtukufu wa Ramadhani nyani, unajua kabisa mkia ule umetuna nyuma kule ya dali, unaonekana.
Una lipi la kuambia?
Micha kuambia waendelee kuja Bunju. Si wamepapenda? Kwa sababu maisha huko washashindwa. Kwa hiyo wanatafuta sababu ya kuja pale. Wao waendelee kuja kule Bunju, tunawapokea. Waje wafanye mazoezi na wakitaka mechi tutakipiga pale pale hata saa 8 usiku. Hiyo hatutaki shirikisho lisimamie. Yaani hiyo mechi inapigwa kikatili. Sisi zamani kuna mpira unaitwa mpira wa kuzonga. Huo hauna maamuzi. Mwamuzi ni sisi wenyewe. Ukichoka unakaa kule au ukishindwa unapigana ngumi. Yaani huo mguu mguu, mkono mkono, waje pale. Hatutaki mwamuzi yoyote. Kama anataka kucheza na sisi, sisi hatutaki mwamuzi. Huo mpira wa kuzonga upo, tulicheza miaka ya nyuma huko. Waje pale. Huo mwamuzi ngumi.
GB64, ulitegemea hichi kilichotokea Kidimbwi FC kwenda Bunju?
Sikutegemea, yani hawa watu ni watu wa ajabu. Unajua Yanga sasa hivi timu yao imebakia kama timu ya comedy. Umeelewa? Ni watu wa comedy. Unajua Yanga sasa hivi wanaitafuta furaha popote ilipo. Furaha imepotea tangu watolewe kimataifa. Yanga akili zao haziko sawa. Umeelewa eh? Yaani tangu watolewe kimataifa. Yaani hawako sawa, viongozi wao wako sawa, wachezaji wao wako sawa. Yaani wanatafuta jinsi gani ya kuwaweka sawa mashabiki wao. Kwa sababu akili yao yote Yanga ilikuwa kimataifa. Kwa hiyo yani sasa hivi wanajifariji, alikuwa njia yoyote ile. Maskini ya Mungu, viongozi wa Yanga wanahangaika katika kuwafariji. Nasikitisha kwa kweli. Yaani mimi nilivyoona, yani mpaka yani nimestaajabu.
Ni utani wa jadi?
Hakuna utani wa vile. Hakuna utani wa vile. Na Yanga unaweza ukaona wanafanya utani, kumbe sio utani.
Ni kama Simba mnawaogopa Yanga.
Hatuwaogopi, tunaogopa na nini sisi? Sasa sisi tutaenda, mfano sisi ya Simba tunatoka tunawafuata Yanga wapi? Yanga hawana kwao.
Si wapo Avic Town pale?
Avic Town hawapo pale. Pale washatimuliwa, wanadaiwa, pale kuna madeni makubwa. Mna pale washatimuliwa, wafanye mazoezi ya Avic Town. Kambi ya Avic Town ishavunjwa. Sasa hivi wachezaji wa Yanga wanatokea nyumbani.
Yusufu Kwema, mbona umefurahi sana?
Aisee, kwema. Kuna vitu vinafurahisha hii nchi sio ya kuhama. Aisee.
Kidimbwi FC wamewafuata Simba uwanjani kwao.
Na wao ndo walisema kwamba baada ya jana mechi kuahirishwa hawatocheza tena. Leo sijajua wameamka na mbavu ipi, lakini nafikiri Yanga wanachokifanya hivi sasa yani nashindwa kuelewa nini ambacho wanakifanya.
Mandala, Gongowazi wameonekana katika uwanja wa Simba.
Sasa Yanga na hizi timu za Ndondo Cup zina tofauti gani? Yaani Yanga na matimu ya Ndondo Cup wana tofauti gani? Hivi angalia, hebu imagine ndio unajua kwamba wale watu hebu fikiria. Jana jenda uwanjani.
Wameenda.
Wakatangaza nini? Hali kama wakasemaje? Wamechukua pointi ngapi? Wewe ongea, walichukua pointi ngapi jana? Tatu.
Mechi gani anaenda kucheza? Si jana ashachukua pointi 3. Wao wazima wana akili. Hebu fikiria bwana. Sio twende sawa, twende kikipande. Hebu fikiria hapa. Jana walisema wanatambua dabi ipo. Walitoka kaenda uwanjani na kweli tuliwaona uwanjani. Wakamaliza mechi wakasema wamepata pointi ngapi? 3, mechi washacheza. Wanakuambia tena eti wanaenda tena kucheza mechi. Mechi gani anacheza mara tatu? Sasa washacheza jana. Ni utoto na upumbavu uliopitiliza.